Jogoo wa Mchana.
Jogoo hebu wika, mimi babaifu.
Nasikia raha.
Naona mnajilamba tu.
Siri ya nini?
Siri ya nini?
Siri ya nini?
Nini maana yake?
Nini faida yake o? Siri ya nini?
Siri ya mapenzi.
Mimi Swebe pamoja na Dina bila kumsahau Sofia Amani Kigagula, nataka nizungumze kitu kimoja.
Umenitaje wewe?
Kigago.
Yamekuwa hayo.
Nataka niongee kitu kimoja ambacho kipo baada ya kusikia wimbo wa Hussein Jumbe Siri na leo kwenye Jogoo moja kwa moja, yani kama mlijua.
Hii Kigagula anahitaji explanation.
Shukrani sana DJ Con kwa kufanya kitu kizuri. Umeenda na mada yangu leo na kupeleka na burudani nzuri.
Safi.
Lakini mimi leo moja kwa moja kwenye Jogoo nataka niwike na baadhi ya watu ambao mmeolewa kisirisiri huko kwenye majumba yenu.
Wewe.
Kuna watu mmeolewa mnahisi kama mnafaidi, kumbe mnazidi kuteketea.
Eh?
Yaani mmekuwa kama vile nyasi za pamba.
Mhm.
Hamjulikani kiangazi wala masika.
Mama.
Nataka nizungumze na baadhi ya watu wote ambao mmeolewa kisiri, mmefichwa. Huenda umechukuliwa mke wa pili, huenda labda mwanaume kwa kwamba nimekuoa mimi usiseme na familia yangu, huenda labda kwa kwamba mimi sitaki wazazi wangu kufanya nini wakufahamu, huenda labda kwa kwamba mimi na watoto wakubwa sitaki labda nimekuchukua wewe sasa na umri wa mwanangu.
Mm. Hiyo nayo ndoa sasa jamani.
Unaona vizuri eh? Kuna ndoa nyingi watu baadhi yenu mmeolewa afu mmefichwa.
Nyingi zipo zimejaa.
Umjui mama mkwe wako, umjui ifi yako, umjui shemeji yako, hujui hata kijiji cha Bumeo ulichozaliwa wala kadi ya kliniki ya Bumeo huijui iko wapi.
Tume. Toba.
Unajua marafiki wa mume tu.
Kabisa.
Na rafiki wenyewe mmoja, anakuja mmoja tu kama mpambe na shehe.
Na mmoja tu anakuja mmoja tu siku ya ndoa, siku ya ndoa yako kaja rafiki mmoja mume wako, unaona vizuri, kaja na shehe mmoja, unaona
Anamjua shemeji yake.
Na mumeo.
vizuri, na mumeo kamaliza watu watatu wamekuoa mwenyewe.
Watatu, shahidi mume shehe.
Alelelelelelele, meno mama amekaa nje kama vile foleni na madumbo mbani. Unafurahia mama.
Mume analala mchana tujamaliza.
Wewe leo unaona sifa unapofichwa fichwa, unafichwa fichwa kama kunguni, maana kunguni hajificha anapotaka kumwinda mtu. Unafichwa fichwa kwenye ndoa yako, ndoa yako kwa mwenyewe, kwa sababu hata kama dini imeruhusu.
Ndio.
Unaona eh? Mwambie mume wako. Sasa hivi kama unajua mtu umefichwa, mwambie mume wako, nipe ridhaa, mwambie mke wako akupe ridhaa, ajue kama mimi pia ni mke pili pia.
Haswa.
Ajue kama apange zamu.
Apange zamu.
Lakini cha ajabu mwanaume wako anakuja mchana kama vile anaingia day. Unaona vizuri eh? Anaingia day, mume wako ana day alafu ana night.
Ana huyo mchana anakuja kaa kwa mamalishe hivi.
Kabisa, tena anajificha.
Anakuja ale.
Akiingia ndani anakuuliza vipi? Kando umepanga nyumba ya sita, anakuuliza vipi mke wangu? Hapo nyumbani vipi? Majirani wapangaji wenzetu washatoka? Unaona vizuri? Hawapo hapo niingie. Anaingia kwako anajificha kama kunguni. Unaweza kusema kama vile anaingia pale kati kama vile unasema huyu yule wale maninja wa Kivietnam wa kupigana vita. Anaingia kwako. Lakini wewe mwenyewe unajitamba mtaani mke wa nini? Wa mtu.
Mke wa mtu.
Unaona vizuri? Tayari kama ndugu yangu kisheria zote unajulikana, kidini unajulikana, kisheria yote unajulikana kwani mke wa mtu.
Na cheti cha ndoa unacho?
Lakini na unacho ndani, umekaa nacho cheti mama kinakung'onga ho, lakini familia mwanaume haikujui.
Haikujui.
Watu wanaomzunguka mume wako haukujui.
Hakujui.
Bahati nzuri au mbaya, mtoto wa kwanza kwenye ndoa ya siri, mtoto wa pili kwenye ndoa ya siri, mtoto wa tatu kwenye ndoa ya siri. Basi bora wawe na siri, lakini hawafanyieni na vitu vya maana. Akupeni na mirathi yenu huko huko, urithi wa mwanao akupe huko huko, kama nyumba kujengee, kama vitu watoto wako wafanyie.
Hapo sasa. Mirathi.
Leo na kesho nini faida yake na nini athari zake Dina? Leo umewekwa siri, umefanya mwanamke wa siri, umefanya mwanamke kama vile tena wa msimu wa embe au nanasi. Unaona vizuri, mchana ndio unakuja mwanaume kwako, analala, anaondoka, anafanya vitu vyake, anaondoka.
Anaondoka jioni? Usiku anda.
Kwa
Kwa
Kwa mkewe, wewe si mtu
mkewe ndio.
mkewe, kwa bi mkubwa.
wa siri.
Wewe si mke wa siri?
Wewe si mtu wa siri. Kuna watu Dina wamekaa hapa leo wameolewa ndoa za siri. Tena naomba baadhi yenu ufike ujumbe. Mmeolewa ndoa za siri. Leo furahini. Jifanye mnajichekesha kama vile chizi kwa ndugu zake, lakini siku ya siku madhara yake makubwa. Muombe Mungu mwanaume aishi miaka yote. Siku akifa sasa, Dina, hapo ndo utakuja kuona samaki wa Ruvu mzozo.
Akifa sasa.
Kwa sababu familia mwanaume haikutambui. Hakuna hata wifi mmoja, shemeji mmoja wala mama mkwe hakujui.
Wala taarifa zako hawana.
Ndoa hawana. Wewe una mkataba na yule mwanaume ambaye ameshaondoka marehemu.
Tena na mume alikuwa akiulizwa umeoa huko kisiri, anakana.
Sijaoa. Anakwambia sijaoa, mimi mke wangu nakupenda.
Dina, kuna watu wanaumbuka, unashangaa anaingizwa kizuka.
Watu wanadhalilika.
Jeneza linatoka, anaingizwa mwanamke akafunikwa mashungi. Jamani huyo vipi?
Watu wanadhalilika Dina, wanadhalilika kwa sababu wewe unapoona sifa kwa kisiri, hujui madhara yake kesho atakuwa ni nini.
Ah, ni kwa mkewe.
Kesho madhara yake ni makubwa sana, kwa sababu wewe unakosa haki miliki za mtoto wako kama mmejaliwa watoto.
Masa.
Na pia wewe kama mwanamke unatambulika kidini, unatambulika kiimani, unatambulika, lakini una kisumni chako upate.
Una kisumni chako wewe.
Lakini wewe kwa sababu umewekwa siri, umefanywa kabla giza ukindu, mpaka mkeka umalize kushona ndio ukindu mpaka kusukiwa.
Na zimejaa siku hizi hizo ndoa za siri.
Unaona ndoa za siri watu kibao baadhi yenu mmeolewa ndoa za siri. Lakini mwenyewe unamuuma kwamba mimi ninachotaka kila kitu nakupa, na kwa wengine wanapewa. Usilewe ya leo, usiangalie ya hapa, angalia yajayo. Je, yanafurahisha? Yajayo mazuri. Leo mwanaume anakuletea kila kitu, anakukea, furniture anakupa, kila kitu anakupa, mahitaji anakupa, pesa unapata, nyumba humo.
Pesa unapata, nyumba umo.
Lakini leo na kishukutwa, mwanaume yule kachukuliwa Mwenyezi Mungu kafunika macho. Wewe unaenda kulilia wapi? Watu watakwambia utoke nje uchoche kuni ukibalage. Watu wakujui kwenye ukoo.
Watu hawakujui ndio.
Unaitwa kwenye kuosha majungu ya nani?
Kumbe kizuka.
Unaona vizuri?
Kina dada njooni jamani, msaidie kuosha vyombo vya nani huku vya shughuli hivi vya marehemu.
Watu wamerudi malaloni, Swebe, watu wamerudi malaloni, kikao cha familia kimewekwa. Kikao cha familia kinawekwa, mtu anaulizwa mke wa marehemu mkubwa ambaye anatambulika na familia na wakwe.
Wewe umo.
Bwana, haya mumeo ameshaondoka. Kitu gani na kitu gani ambacho amekiacha mumeo? Unaona vizuri? Kwenye kikao cha familia pale ndio watoto wengi wanakwenda kutambulishwa. Anatokea mwingine, mimi naye hapa nakaa nilipo Kajungeni, nilizaga na marehemu Swebe. Unaona vizuri? Watu wanakufurumusha na bakora za
Sasa
Anakaa wapi?
muazi.
mapema.
Anakaa wapi?
Nakaa Puka Jungweni.
Ukajungeni.
Unaona vizuri, Puka Jungeni. Unaona vizuri watoto watatu marehemu.
Ana watoto watatu.
Unaona? Na kweli unakuta vitu kama hivi, mtoto kweli kafanana kichwa kama babake. Kichwa kama spika msondo, ndio kafanana naye kweli kweli babake. Unaona vizuri? Lakini leo kwa sababu tu vitu vingi mnakosa haki zenu, mnakosa haki zenu wanawake kwa sababu mnaambiwa ndoa za nini? Za siri siri.
Za siri.
Hakuna ndoa ya siri. Mwenyezi Mungu hakuna sehemu aliposema ndoa bwana ya siri bwana. Ile jambo la kheri. Unaona vizuri, jambo la kheri. Kwa nini wewe ufichwe? Kwa nini unaikuwa kwako pembeni Na kwa nini ukubali ndoa yako ya siri?
Na kwa nini ukubali?
Mwambie kama unanipenda mimi.
Kuna mapungufu gani?
Mwambie mkeo.
Mwambie mkeo anipe ridhaa na mimi nijue kuna leo na kesho watoto watakutembeleana, watoto watakujuana, familia zijuane.
Sawa.
Ndugu yangu utakosa kisumni.
Afu na nyie si imeruhusiwa mke wa pili mpaka wanne?
Ndio, sisi wanne.
Sheria wanne, sheria wanne.
Wanne, lakini kuna watu wengine sasa hivi mna furaha mama. Shughuli unajifanyia mwenyewe, umejikatika mipiko mama kabla uongo Ulaya. Kama cement. Mipiko mama mwilini mama miua.
Umeolewa siri?
Na simenti yenyewe ilivyokuwa ghali sasa hivi.
Hadi saizi 15,500. Unaona vizuri?
Ah, hiyo karibu.
Umejichora miua yako mama kasha tila kumbuka hapa miua imekutawanya. Unaona mwenyewe umeolewa.
Nanasi na karoti.
Naolewa. Naolewa mie. Naolewa mwenzangu alioa mtu ndoa naolewa.
Naolewa siri.
Mke wangu, mume wangu ana mke mwingine mkubwa, mimi ndo mdogo. Watu wengi walijuaga Dina, ukiwa mke mdogo ndo unapata vitu. Ndugu yangu, hujui watu wameanzia wapi. Wewe umekuja tu ndugu yangu, pua kasket ya solo umekuja tu hapo mkuta mjini watu wako vipi? Tulia kama moja. Huwezi kujua. Sasa leo unakitaka hayo zote uyapate.
Na ukiona anakuficha ujue anamuogopa mkewe.
Anamuogopa mkewe. Wewe anakufanya kama vile nini? Togwa la mkoleni. Unaona vizuri? Lazima akwambie mke wangu mimi nimeoa mwanamke nje, mtambulishwe, ujulikane kwa familia. Kesho na kesho kutwa ili kwamba hata ukakukimbilia nini? Unapo.
Unapo.
Unajiuliza kila siku unamwona rafiki yako yule jikoni.
Mmegombana huna hata pa kupeleka kesi.
Hakuna DJ Koni unamwona kila siku tu mumeo ana rafiki yake DJ Koni. Umuone hata dada yake. Watoto wako jina yao vipi? Saa ingine mtoto wako afanya tabia zake kama shangazi yake unazijulia wapi?